Yo, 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 it's your boy Bama Bango, a boy from Our Town. Ya leo tukiwa ndani ya Chris TV kwenye kile kipindi chetu pendwa, ndani ya podcast. Na leo tupo na mwamba, au unaweza kusema ni mwana fulani. Mzee, mambo vipi?
Ase fresh vipi?
Fresh, uko sawa?
Kama kawaida.
Harakati zinasemaje?
Da, fresh, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana ndani ya Chris TV.
Ya, asante sana, nimeshukuru sana bro. Pako poa, nimepapenda mzee wangu.
Na ni kipi ambacho labda kimekufanya labda leo hadi kuitika wito wa Chris TV?
Ya kitu ambacho kimenifanya hapa sababu nimependa, maana nimeipendaga sana, nimependa jinsi ambavyo wanavyopokea wasanii, ndio maana da ikafanya na mimi nitinge kidogo.
Oh mzee, asante sana ndani ya Chris TV. Na kwa majina unaitwa nani?
Ya T-Lax.
T-Lax.
Yeah.
Na T-Lax anafanya kazi gani?
Ah, naimba muziki maana yake, yani mwana muziki kifupi ya.
Oh, bi maana sasa hivi tupo na msanii ndani ya Chris TV. Karibu sana tena mzee.
Asante sana kaka yangu, asante sana. Nashukuru sana.
Na safari yako ya muziki labda ulianza mwaka gani?
Da nilianza 2015 hivi brother. Sema tu ya ndio hivyo.
2015.
Yeah.
Na safari yako ya muziki labda aliyokushawishi uingie kwenye masuala ya kuimba muziki alikuwa ni nani kabla ya kusema mimi ungaliki bado unajitafuta 2015? Tushike nyuma basi 2014.
Yeah.
Nani ambaye alikushawishi uingie kwenye swala la muziki?
Mtu ambaye aliniambia kwamba ni kazane maana yake na kipaji. Naweza nikamsema kwamba yupo dogo mmoja, sema tu yuko wapi, yuko Sudani ndo alinifanya hivi.
Ndio alikwambia uingie kwenye muziki.
Kwa sababu aliona tu muda wote na rap na rap naimba naimba vitu kama hivyo. Nilikuwa napendaga linojia, akasema dogo wewe endekeza muziki mzee wangu utatoboa tu ya.
Oh, kwa T-Lax ambao tunazungumza naye hapa muziki uanze 2015. Na sasa hivi tuko 2026, bi maana una miaka 11 ndani ya muziki.
Ya ndio hivyo tena, unajua tena mtu anaanzaga mapema lakini kutoboa ndo kazi.
Oh, wewe ulianza kuimbia muziki Rumonge au sehemu gani?
Hapana, kifupi nilianziaga Bongo.
Bongo eh?
Yeah.
Kwa T-Lax nyimbo yake ya kwanza alitoa mwaka gani?
Lakini nyimbo ya kwanza itoaga 2018 kutokana na si unajuaga njia nyingi, si unajua mtihani kutopambana unakosa, ndio hivyo tena vitu kama hivyo ya.
Na nyimbo yako ya kwanza nyimbo ipi?
Nyimbo ya kwanza brother, nyimbo ya kwanza tuchane nayo mzee.
Ah, unaweza kuniambia kwa sababu watu labda wajue T-Lax nyimbo ambayo alianza nayo kwenye muziki wake 2018 ilikuwa nyimbo fulani.
Basi poa, wimbo wangu ulikuwa unaitwaga Ushamba.
Ushamba.
Yeah.
Ilikuwa na maana gani labda?
Ushamba ilikuwaga manake nilikuwa nachana tu mtu, kwa mfano nilikuwa namchanaga dem, nilikuwa namchanaga, yani nilikuwa nachana tu kila mtu ambaye anajifanya star, anajifanya yani bro, nilikuwa nachana kila mtu, maana yake na mwenye kiburi, vitu kama hivyo.
Yaani ule mtu ambaye wote ambaye anajiweka juu unamchana kwa kumdown, si ndio?
Yeah. Yeah, vitu kama hivyo.
So T-Lax mpaka sasa hivi 2026 na nyimbo ngapi?
Maana yake mimi naweza kusema kwamba T-Lax nyimbo nilizo nazo, nyimbo ambazo zinaonekana maana yake zinasikika mtaani, nyimbo 7. Maana yake hizo ndo zinasikika, zinatambwa na kila mtoto yani.
Zipo kweli mtu akitafuta anazipata?
Ya unyama mwingi.
Na ili mtu labda azipate hizo nyimbo zako anaandika jina lipi labda?
Ya anaandikaga T-Lax Ulawizi, ya T-Lax Ulawizi ya, ama T-Lax Mvamaoro.
Tu? Oh. So T-Lax, katika hizo nyimbo zako zote 7, ni matatizo yapi labda uliokutana nayo labda kwa wasanii wenzako, wasanii mbalimbali yani?
Yeah. Ya matatizo ambayo nimekutana nayo mimi wakati natokea kwetu na kujaga Rumonge, kuna jamaa aliniambia kwamba hapa wewe dogo nimekuona una kipaji fulani hivi, kwa hiyo inabidi umsearch Msamaria, anatoaga Msamaria Daniel. Sasa ikabidi mimi nimfuate. Nilivyomfuata sasa nikamhadithia stori zangu, akasema dogo wewe poa una kipaji. Ndio nikaendaga nyumbani kwake. Nilivyoenda nyumbani kanikaribisha fresh, akasema dogo wewe una kipaji, inabidi sasa wewe unakuja nyumbani na studio fulani utarekodi. Yeah. Kwa nilivyoenda sasa mimi nikamuona kwa sababu ni msanii mkubwa, si unajua.
Yeah.
Yeah, nilivyomuona kwamba jamaa atakuja kunisupport, kumbe mnafiki.
Why mnafiki kwa nini?
Yeah. Yule ni msanii ambaye anapendaga mkwanja mbele ya kitu. Maana yake ni hivi, yani anatumia hela yako lakini hakusaidia chochote kile. Yani anakukula tu hela. Yule ni mpuuzi bro. Nakwambiaga Msamaria ni mpuuzi, mshenzi, mpumbavu.
Mbona kama vile unamtukana? So kwa Msamaria Danielo ni msanii ambaye alikwambia njoo tufanye kazi. Ulipokuja ukatoa pesa lakini kazi hamkufanya. Changamoto labda zilitokana na wewe, mistari yako mibovu, au ilitokea tu emergency kusema labda nipatwa na tatizo, akasema subiri kwanza tuache kufanya kazi, mambo yangu yakamilike ndio turudi kufanya kazi, au ilikuwa vipi?
Hapana, sio kwamba mistari yangu ilikuwa kama mibovu, no. Unajua katika maisha mtu ambaye kama nakuzidi jina, si unajua atakachokwambia lazima unakubali hivyo hivyo.
Ufate yani.
Lakini mimi wakati naimba niliimba mziki kwake unaitwaga Urabizi, akaanza kuniambia dogo, hapa unamwiga El Pro. Unaona badilisha nenda nje.
Hiyo nyimbo ilikuwa inaimba mfumo upi labda?
Alikuwa anaanda tu vile anavyoimba yeye El Pro.
Unaimba aje? Tupe basi mstari kidogo wa hiyo Urabizi.
Yeah. Muziki ambao manake kapela kwa muziki ambao
Tupe kapela.
basi tupo mu rukundo rwawe sinzohemuka niko nzohava sanga nawe ufise imigambi yo guhemuka ntavyo ndamenya nivyo shaka kumenya. Yeah.
So akakwambia hiyo nyimbo hapana, achana nayo.
Akasema kwamba unaimba kama El Pro, vitu kama hivyo dogo achana navyo. Nikasema basi poa, don't care. Nikaenda kwa Njombe, nikarekodi ngoma, nilivyorekodi ya Uncle B nikamsikilizisha kwa sababu nilikuwa namshika kama brother Msamaria.
Njombe Uncle B huyu. Yeah.
Nimeachia ngoma nyingine, vipi naisikiaje hii napo? Ah, dogo unamuiga Lino G sasa dogo.
Oh, yani ulipotoka kule kwa Msamaria Danielo ulifika unashuka town kwa Njombe, si ndio?
Yeah. Kwa Uncle B Njombe ya.
Ukafika kwa Njombe ukamwambia bro, mimi nimeachia nyimbo, ukamwambia sasa Msamaria Danielo. Akafika na kwambia kwamba unaimba nyimbo mfumo wa Lino G.
Wa Lino G. Yeah.
Ko ikawa vipi?
Mimi niliona kwamba kwa sababu nikisema kwamba niimbe naimba kama El Pro, oh, naimba kama Lino G, yeye sasa njia zake ndo alikuwa anataka ni maana yake ni stoboe, maana yake ni back down. Kuja kumgundua sasa ni mnafiki. Yeah, yule ni mpumbavu sana bro. Yaani niko nawaambiaga sana wasanii ambao mna roho mbaya, mna roho kama hiyo, yaani machana na hiyo roho. Kama mtu unamsupport, msupport kweli. Kama huna hata cha kumsupport sana, achana naye tu.
Kwa Njombe ilikuwa vipi labda? Kwa Njombe ulirekodi na nyimbo ikaachiliwa ila akaipinga Msamaria Danielo.
Yeah, yani kiufupi wakati naona na Njombe basi tuseme hivyo. Nilianzaga maana yake ni kumulilia tu Njombe. Kuna kipindi kutonea pale hospitali hapa hapa Rumonge, nikamlilia, nilivyomlilia akasema dogo utakuja tu kurekodi. Nilivyorekodi sasa akasema dogo nataka nikusupport. Sasa kicho niumiza sana, akasema wewe sio msanii, wewe ni shabiki, huna kitu, si unajua Njombe, oh siwezi nikakusupport sana wewe, acha wewe ni wewe msanii gani, una kitu gani wewe?
Njombe huyo?
Sasa vitu kama hivyo mimi kawa nanirudisha nyuma, nikacha tamaa. Lakini watu wengine sasa wakawa wananiambia kuna msanii ambaye anaitwaga Kamanda Mkuu ya ndo atakuja kukusupport. Nani kweli kafanya atakavyokuwa nisha
Oh. Sasa hivyo wewe unasimamiwa na kamanda mkuu. Kama alikusapoti ndio anakusimamia labda au?
sijamaanisha bosi wangu. Hapana. Hapana, sio bosi wangu mimi.
Kamanda alikusapoti vipi labda?
Jamaa jinsi alivyonisapoti ni kunisupport tu maana naambia kwamba dogo andika ngoma, tukaandika, maana yeye ndo alilipa hela studio.
Yeah.
Ya ndo yeye ndo alinipeleka, nilikuwa sipajui tulipoirekodia. Tukarekodi, tulivyorekodi nyimbo nikapost kwenye akaunti yake. Kwa sababu ningepost kwenye akaunti yangu yani singeenda, si unajua.
Yaani kiufupi tu mimi nishakuelewa. Bi maana unasema kwamba kamanda mkuu si bosi wako.
Hapana.
Lakini ndo alikukogota wewe na ndo akalipa hela mkaingia studio na akaposti kwenye akaunti yake, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nia ya yeye labda kuposti kwenye akaunti yako ilikuwa ni nini labda kwenye akaunti yake? Mimi nafikiri kwamba hana tofauti na bosi kwa sababu anataka akufanye uwe mtu mkubwa. Mimi sio kama kuna tatizo hapo.
Yeah, unajua kusupport mtu unaweza kumsupport maanake unavyoweza wewe, lakini haimaanishi kwamba yule anayekusupport kwamba ndo boss, maana kusupport mwingine vina njia nyingi.
Kwa hiyo muda kamanda mkuu namchukulia kama nani yako labda.
Namchukulia kama blaza.
Oh, so management wako.
Yeah. Hapana.
Na nyimbo ambayo mliachana kamanda mkuu labda inaitwa nyimbo ipi labda?
Naitwa Lala.
Lala.
Yeah.
So una kipi cha kumwambia labda kamanda mkuu kwa hichi ambacho alikusaidia kukutoa kwa Msamaria Danielo, kwa Njombe hadi kufika kwake yeye?
Kitu ambacho naweza nikamwambia blaza Kamanda Mkuu 4G, mimi naweza nikamwambia kwamba Msamaria alinitesa sana, jamaa kaniokota alivyoniokota, leo natamba kwa ajili yake. Kwa 4G mimi naweza nikakwambia kwamba wewe pambana, na wale ambao wana vipaji usiwakatae, unaweza kweli kusupport mtu ambaye hana uwezo, unaweza kusupport. Kwa hiyo endeleza na kazi. Blaza, hiyo kazi Mungu atakulipa blaza. Hiyo kazi pambana tu.
Na ulipofanya kazi na 4G, uliona 4G ni mtu ambaye anaweza muziki au vipi?
Mimi 4G niliona kabisa nawezaga mziki sana, na wakati sijamuona mimi namsikia, nilikuwa natamani tu kumuona, nilikuwa na force tu nitamuona vipi. Nilikuwa na Natamani tu kumuona. Sasa ndo mmoja kaniambia yupo, ni yuko hivi na hivi, yuko hivi na hivi. Sasa ndo nikampata, niongea tu mawili matatu, jamaa kanichukua akasema dogo wewe una kitu. Yeah.
So cha kumwambia 4G ni kwamba akaze, apambane kwa hivyo yenyewe ipo na kufanyia wewe, si ndio?
Yeah.
Na ikitokea wewe kama wewe umepata management ambaye atakaye kukubali wewe,
Yeah.
unaweza ukamsaidia nini 4G kwa hichi ambacho anakusaidia?
Yeah, kifupi mimi nikimpata boss ambaye anaweza kunisupport kuhusu muziki na nikaenda mbali, mimi naweza nikamuinua na yeye alipo.
Wasanii mna tabia kuzungumza hicho kitu, lakini ikifikia wakati hamkitendi. Mimi naelewa sana kuhusiana na wasanii. Unaweza ukashika na msanii mwenzako mkono, kesho ukapata ukamsahau vipi? Na alikusaidia, jamii itakuona vipi? Na social media hii hapa Chris TV inakuona ambao unavyoongea. Hivi vinapostiwa ndani ya YouTube, si ndio?
Yeah.
Wewe ni kipi ambacho labda unaweza ukajisikia kama imetokea ukumsaidia na yeye alikusaidia?
Dah, mimi nitakuwa nimefanya ujinga, siwezi nikaifanya hiyo. Mimi siwezi nikafanya. Si unajua sasa watu wanaahidi kitu lakini hawatimizi, si unajua, lakini sio kama wote, si unajua, sio wote. Sio wote. Mimi nakwambiaga ukweli, mimi naweza tu nikamsaidia kwa sababu na yeye alinitoa pabaya. Yeah, na hisi kufika hapa ni kamanda.
Kamanda, eh?
Yeah.
So mimi naona kama vile muziki una safari ndefu sana. Ulipotokea na mpaka sasa umefika, una mengi ya kumwambia labda kamanda mkuu. So tutachukua time siku nyingine turudi upya tukiwa na kamanda mkuu mwenyewe hapa ndani ya Chris TV na wewe ukiwepo, ili uweze kuelezea labda ni furaha zipi ambazo ulikutana nazo na unatuahidi nini sisi mashabiki zako.
Yeah.
Tunapata burudani nyingine ipi nyuma ya Lala?
Yeah, nyuma ya Lala kuna rap niko nafanya. Na Foja akasema kwamba atailipa mwenyewe. Akasema dogo, maana yake mimi naandika, akasema dogo nitalipa.
Mimi nafikiri kwamba hapo ina haja kusema kwamba sio bosi wako.
So bosi.
Yaani bosi bro, mtu ambaye anayekusupport ni bosi, amini kwamba yani. Kwa sababu kuna vitu ambavyo we kama una uwezo wa kuingia studio, mtu amekulipia studio au mtu amekuchukua amekupeleka restaurant, tutoe mfano mara moja.
Yeah. Yeah.
Umekula leo, kesho umekula tena, kesho kutwa umekula tena, afu anakupa na kichele, ndogo wangu chukua ile itakustiri mfukoni.
Yeah.
Hata akiwa ni brother mzee, kuna namna fulani atakuwa kama bosi wako, kwa sababu anakuwa amekusaidia vitu ambavyo ulikuwa uwezi.
Basi
Wewe hauwezi ukatoa hela studio, sina imani, sijui, sikujui kisi ulivyo. Lakini hadi kama kusema atakutolea, bi maana ni wewe hauna.
unajua ni kitu nikwambie kitu. Mimi naweza nikasema kwamba sio boss. Sio boss kwa sababu jamaa ni brother tu namheshimu kwa sababu ananisupport na naambia kwamba dogo, na tuko tunaandaa video, tunataka tushoot muziki ule muziki wetu audio tunataka tushoot ya. Naye akasema kwamba yeye ndo atagaramia. So unajua muziki wa kwangu lakini yeye ndo atagaramia. Ndio maana nakwambiaga ni mtu mzima sana, ni mtu mzuri sana, lakini sija hilo kauli kusema kwamba ni boss mimi bro. So boss wangu mimi nalipinga tu.
Unalipinga tu.
So boss tu. Mimi bado yani ananisupport lakini sija, yani sio boss wangu lakini ananisupport, sio boss wangu lakini ananisupport. So unajua?
Sasa sorry kidogo. Nikuulize swali ambalo litakuwa ni swali la naweza nikasema la kufunga, ni la kufunga kipindi hiki. Imetokea siku fulani umepata mtu ambaye atakaye ku management, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Halafu mtu anakuambia mimi nitakuwa nakusaidia. Hana pesa.
Yeah.
Mimi nitakufikisha kwenye media fulani, nitakupeleka kwenye TV, kwenye redio, si vituo mbalimbali, si ndio? Alafu kamanda mkuu ndo awe na kulipia pesa za kuingia studio. Kati ya ambaye atakuwa anakupeleka kwenye redio na ambaye anayekulipia pesa, anayejifanya kama ndio management, yupi bosi wako wewe?
Hapo boss wangu ni yule ambaye ananipelekaga kule radio. Kwa sababu nisikilize bro, wewe unataka kuniambia kwamba kama ndo boss?
Oh, haina haja basi ya kuleta hoja kwenye hilo swala kwa sababu tusipiti sana kwenye hizo issue ikaonekana kama vile tunamzungumzia sana kamanda.
So boss wangu. Yeah.
Kwa kamanda mkuu popote ulipo, Tilax yeye anatoa shukrani za kwamba anashukuru kwa kumsupport kwa sababu ulipomtoa ilikuwa si sehemu salama na ni sehemu ambayo ilikuwa ni kipaji chake yeye maybe kingekufa, lakini umemshika mkono na sasa hivi Tilax anajulikana na tupo naye leo ndani ya Chris TV. So mimi naweza nikasema kwamba tunasubiria rap yako kwa muda ambao utakuwa ni sahihi na Tunategemea kitu kizuri.
Yeah.
Yeah. Naweza kusema kwamba big up sana na karibu tena ndani ya Chris TV.
Yeah. Yeah, asante sana, shukuru sana, lakini sijakata kauli. Kitu ambacho naweza nikazungumza kwamba Msamaria apunguze unafiki. Ipo si bali nifanyia mimi, lakini ipo siku atafanyia mtu mwingine atampiga kabisa. Na Njombe mwambie apunguze hii tabia kuwa naomba omba. Msanii haitakiwi vile mzee. Msanii hatakiwi vile kuwa naomba omba. Alafu na Msamaria asona jidai sana kwa sababu bro, siku hizi nikwambia kitu, Msamaria anajulikana tu hapa Rumonge. Maana kiufupi anajiita star akiwa kwenu, akija kwetu ni shabiki.
Oh.
Yeah.
So mimi naweza nikasema kwamba tusidiss sana track ambayo ina maana kwa sababu mlikutania huko na imani mtamalizania huko huko. Hii media kazi yetu si ni kuposti tu vitu ambavyo ni vya msingi na vitu ambavyo viliwatokea wasanii kwenye maisha yao ya kisanii.
Yeah.
So mimi na imani popote alipo Msamaria Danielo ujumbe utakuwa umefikia, na popote alipo Njombe ujumbe utakuwa umefikia, na popote alipo kamanda mkuu ujumbe umefikia.
Yeah. Yeah.
Kwa tusidisi sana.
Yeah.
Naweza nikasema karibu tena.
Asante sana, nashukuru sana mzee wa kazi, Shobo Tracks.
One love.